Asante sana Felix Wanjala kwa habari hiyo. Tukisonga mbele, shughuli ya kuwasajili wakongwe ikiendelea, onyo limetolewa kwa vijana hasa kaunti ya Busia ambao wana tabia ya kuwalaghai wakongwe wanapolipwa pesa za kuwasaidia kwa wataadhibiwa kisheria, kama anavyotuarifu Margaret Tabu.
Onyo imetolewa dhidi ya vijana wanaopunja wakongwe baada ya wazee hao kupokea pesa ya kuwasaidia. Onyo hii imetolewa kwenye usajili wa wakongwe, watoto mayatima na watu wanaoishi na ulemavu kwenye mpango wa Inua Jamii katika kaunti ya Busia.
Na pia tuko na mradi ambao ni wa wazee ambao wako na miaka 70 kwenda juu. Na hii ni kila mzee anasajiliwa isipokuwa ule ambaye ako kwa pension, analipwa pension, huyo hawezi sajiliwa, lakini mwingine yeyote ambaye amefikisha miaka 70 kwenda juu anasajiliwa katika huu mradi. Then ya mwisho, programu ya mwisho ni wale ambao wanaishi na ulemavu, wale ambao wako na ulemavu na ni ulemavu ambao unawafanya hawawezi kujisimamia peke yao, hawawezi kujishughulikia.
The beneficiaries of Inua Jamii are going to be paid prior to the payment of salaries of civil servants. And then the government is saying that nobody, no beneficiary should travel more than 6 kilometers from their home, from their place of business.
Kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amewaomba wakongwe kuwa waangalifu kwa wanafamilia ambao wanawasaidia kutoa pesa hizo kwenye simu zao ili wasipunjwe.
They are going to use the M-Pesa and even the banks within the vicinity.
Huko nyumbani hakuna nafasi ya kupata kitu. Masikini huko nyumbani. Sisi nakaa bure, hakuna kitu ya kukula. Ndio sisi uongoleza sisi, alafu sisi tupate hiyo pesa.
Mimi nakuja hapa kwa sababu ya shida ambayo iko naye. Mimi ni mzee, nakuja hapa kutafuta pesa ya uzee.
Sina chochote, hata sina msaidizi yoyote nyumbani. Nataka serikali vile ilitoa hii mjadala hii nisaidie, niridike, ni lilinde watoto wa yatima pia.
Ingawa ni kidogo, itasaidia sisi kununulia wajukuu vitabu na kalamu.
Mpango huu una malengo ya kuwawezesha wazee, mayatima na walemavu kuweza kujikimu kimaisha, ikizingatiwa kuwa baadhi yao wametengwa. Margaret Tabu, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.